Hello bestie, karibu tena kwenye channel yangu ya Official Mina's Vlog. Hii channel iko mahususi kwa niaba kutoa elimu, kuwasanua watu, kuwafahamisha watu walioko ughaibuni na wanaotarajia kuja ughaibuni, maisha, changamoto, fursa na njia za kuja ughaibuni. Kabla ya kuendelea, nilikuwa naomba usubscribe mpenzi mtazamaji. Wewe mgeni, naomba usubscribe. Wewe mwenyeji ambaye hujasubscribe, naomba usubscribe. Mimi nahitaji support moja tu au mbili, kusubscribe, kulike, ukiweza kushare na kucomment. Sasa bwana, bado nipo kwenye wadada wanaofanya kazi Gulf. Mwanzo kwamba upime ukiwa unatoka Tanzania. Kitu afya ni muhimu sana. Watu wengi sana tunatoa vipindi tunasahau kuwaambia watu kipengele cha afya. Kuna magonjwa kama matatu au manne ukiwa nayo, kama ulifanikiwa kupita hospitali ya Tanzania huku ukikutwa unarudishwa. Kwa hiyo vyema kabla hujatupa hela yako ya passport, hujahangaika, yani hujampa hasara bosi wako, pima afya yako ujue. Afya ndo kila kitu. Gonjwa la kwanza tunaanza ni HIV au ukimwi. Bwana, ukiwa na ukimwi Gulf ukai hata dakika mbili. Utakaa zile siku unazofika, kwa sababu ukifika utakaa siku mbili au tatu utapelekwa hospitali, lakini ukigundulika utarudishwa mbio mbio. Kwa hiyo kitu cha kwanza pima ujue wewe mzima au sio mzima. Ukimwi. Ukimwi nasisitiza jamani, ukimwi. Ukimwi ukiwa nao Gulf au kanyagi. Sio kama huko hakuna ukimwi, ni ukimwi upo, lakini wewe mgeni hawataki ulete ukimwi. Sijui walopata huko wanapataje pataje, lakini hivyo. Kitu cha pili bwana, homa ya manjano. Tunaita homa ya manjano, sio homa ya ini, sijui. Una homa ya ini haukai hata dakika mbili. Utakuja huku ukipimwa tu utarudishwa. Na kitu usichokijua, mfano tukirudi kama kuna ukimwi samahani na rudi nyuma, Tanzania unaweza ukapima ukaambiwa una huku, hata kama kirusi kiliingia jana kinaonekana. Hata kama una kirusi cha siku moja huku kinaonekana na kinajulikana. Homa manjano ulipima Mnazi Mmoja ukaambiwa una, ukifika huku utajulikana tu. Labda kama kule pia, labda kama vipimo vya huku pia vikuongopei, lakini sana vipimo vya nje ndo tunaviamini huku. Cha tatu bwana, kitu cha tatu, mimba. Mimba zinakatisha ndoto za watu wengi sana. Mtu ile kuagana ile kesho kutwa anaondoka, ngoja nikamwage bebi, anaenda mtu anakuachia mimba siku moja. Ukija huku ukipima tu ndugu yangu unagundulika, na ukigundulika tu na mimba unarudishwa. Hata kama ulifanya kazi siku tatu utapewa pesa yako siku tatu, na nyingine kwa sababu umetia shoti hakupe hata pesa yako, wanakukatia tiketi wanakurudisha. Kwamba ilikuja ukimwi, homa manjano, mimba, bado kitu kingine, ukiwa na uvimbe pia, ukiwa umeumwa TB, unakuja unapiga x-ray huku, kama ulishaumwa TB ambao bado hujamaliza dozi au umetoka kumaliza labda una siku chache bado virusi vile vidudu vinaonekana, ukija huku pia unarudishwa. Kwa mimi nilikuwa nasisitiza sana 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 sana, kabla ya kuja Gulf, pima kwanza afya, fanya check up yako, ujihakikishe uko mzima. Ukija huku unaenda kupima ukiwa kifua mbele, na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, tuwe wazima, tufike huku, tufanye kazi, tutimize malengo yetu au tukwamue familia zetu. Leo nilikuja kuzungumzia habari ya malazi tu, kwa sababu watu wengi sana hawafahamu, maajenti wanafeki vyeti vya hospitali. Wakija huku unakuta mtu kaambiwa na vidonda vya tumbo, mtu ana kisukari, mtu ana pressure, mtu ana kidude gani, yanakuja yanamkuta matatizo huku. I hope umenielewa na umeenjoy. Tafadhali usiondoke bila kusubscribe. Bye bestie.